Kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mungu anasema tusiziamini kila roho, bali tuzijaribu hizo roho, tuziangalie, tuzichunguze. Je, zimetokana na Mungu? Sasa kama mwamini unatakiwa ukae vizuri, kwa sababu kama umeambiwa na Mungu usijaribu roho, unatakiwa wewe mwenyewe kwanza uwe fiti. Tunaelewana vizuri? Wewe ambao unazijaribu roho unatakiwa kwanza uwe fiti. Maana yake huwezi kuijua roho ya uongo kama wewe hujaujua ukweli. Tunaelewana? Haleluya. Kwa leo niweze kujua kwamba unabii ni wa uongo, lazima mimi niwe nimekaa vizuri, niwe ni wa kweli, nimeifahamu kweli kweli kweli, ili niweze kuchambua kwamba huyu ni wa uongo, huyu ni wa kweli. Leo tunashindwa kutofautisha nabii wa kweli na wa uongo kwa sababu bado sisi wenyewe hatujasimama vizuri. Na ndio maana hao manabii na makristo wa uongo wanatuyumbisha kwa sababu sisi hatujakaa vizuri. Kwa anaweza katamka lolote, anaweza akakuagiza uto na ukafanya kwa sababu hujui. Ndio maandiko yanasema watu wangu hawa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukishakuwa hauna neno ndani yako, ni rahisi sana kuangamizwa. Lakini leo Mungu ataenda kufungua kwa jina la Yesu. Kuna mambo machache ambayo yatakufanya uanze kuwajua manabii wa kweli na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila nabii ni wa uongo na si kila nabii ni wa kweli. Si kila mchungaji ni wa kweli na si kila mchungaji ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yote haya nataka ukaelewe na upate kujua. 7 na mstari wa 15 hadi 16. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mungu anasema jihadharini, chukua tahadhari na hao manabii wa uongo wanaokuja kwenu wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe sana. Kwa nabii wa uongo huwezi ukamjua katika hali ya macho ya kawaida. Kuna namna unatakiwa ujue. Maandiko yanasema hao manabii wa uongo mtawatambua kwa matunda. Matunda ni tabia. Bwana asifiwe. Ni tabia, utawajua kwa ile tabia wanayofanya. Sasa ili nipate kuwajua kwamba hao tabia zao ni mbaya, lazima nielewe tabia nzuri. Bwana asifiwe. Ili nijue kwamba tabia ya huyu mtu au matendo ya huyu mtu ni mabaya, hayaendani na neno la Mungu, lazima niyajue matendo mazuri ambayo yanaendana na neno la Mungu. Kwa niko hapa leo kukufundisha ili uweze kuwajua hao watu, maana Mungu anasema tutawatambua kwa matunda, kwa matunda walionayo tutajua kwamba huyu ni nabii wa kweli au huyu ni nabii wa uongo. Kwa yote haya tunayaweka hadharani leo. Haleluya. Sema tena amina.